Gavana, muendelee kuunganisha watu wetu ndio muweze kufaidika kwa hii serikali ya President William Ruto ambaye ni rais wetu, ambaye anatupenda na ambaye mimi ni msaidizi wake. Lakini mkianza kelele, rais atashindwa kuja hapa. Kwa hivyo tumeenda vizuri sana, na mimi nataka tuendelee namna hiyo. Vile kiongozi wa Islamu amesema ni kweli, tuko na vita dhidi ya pombe ile mbaya, lakini yeye anasema pombe yote ni mbaya, lakini sisi kama serikali hatupigani na yote, tunapigana na ile mbaya, ile sumu, hiyo ndio tunapigana naye, si ndio? Sasa na madawa ya kulevya. Na hapa katika Nyeri County nataka nimshukuru County Commissioner, Police Commander, watu ya DCI and watu ya AP, they have done a good job, na waendelee, waendelee. Iko mtu mmoja alikuwa hapa hapa Ruringu hii, alikuwa na nyumba kubwa, mtu tajiri, alikuwa ndio anatengeneza hii pombe mbaya, alishikwa juzi. Na kwa sababu yeye ako na kitu ya kuhongana, ningetaka kuambia polisi, mkichukua hongo hiyo mtu ni mimi na nyinyi. Tunajua amekuwa akihonga polisi hapa miaka mingi, lakini tumepata yeye sasa. Na mimi nataka niseme hakuna hongo itachukuliwa, hakuna mtu takubaliwa kutengeneza sumu akijifanya ni pombe ya kuua watoto wetu. Na hapo tumekanyagia hapo. Na hii vita wengine walikuwa wanasema tutafanya wiki 2 tuchoke. Hii vita ni ya miaka 5. Mpaka tuende uchaguzi tutaendelea naye. Lakini ikiisha mbele tunawachana naye, si ndio? Hii vita itaendelea mpaka tutoe pombe haramu na madawa za kulevya kati ya watoto wetu. Hapa Ruringu kumekuwa na pombe mingi sana. Lakini ninashukuru, ninatambua bidii ya OCS wa area hii ya Ruringu. Amefanya kazi nzuri. Unajua mimi nafuatilia sana. Mimi nafuatilia sana. Fahali iko weakness mimi najua kwa sababu mimi ni mtoto ya nyumbani. Na hii watu karibu yote iko na simu yangu. So mimi niko na network. So officers wetu mjue mkifanya kazi mimi napata ripoti kila siku kwa hao wananchi. Na mimi bado badilisha namba na sitabadilisha. Mkiona pahali kazi ya mzuri mnanitafuta, mnanitumia message. Mimi nafuatilia. Lakini so far we are doing very well. Na hii vita naendelea, mvua imepatikana, tuende tupande ndio tupate chakula ya kutosha, tupeleke watoto shule wasome, tuendelee kuishi vizuri, tuendelee kupendana. Niko na salamu ya rais wetu William Ruto. Tumepokea? Rais ako nje katika harakati za kutafuta uhusiano mwema na mataifa mengine ya dunia hii, na nikamwambia ninakuja hapa kupatana na Waislamu, akaniambia nimpatie salamu. PS, well done, umefanya mzuri, na pia tutaendelea kuangalia Waislamu na wengine. Nimeambiwa hiyo chakula wakubwa wenu wamegawa vizuri such that kila mtu apate chakula cha kutosha, na hasa sikukuu ya Eid mkuwe na chakula mzuri na chakula ya kutosha. Mimi nataka nikimalizia nishukuru watu ya Nyeri kwa maombi yenu na kura zenu kwa Rais William Ruto na mimi. Sisi hatutachoka kusema asante. Mulitufanyia mema. Kama mimi mlinitafutia mimi heshima, nilikuwa mjumbe kupitia maombi yenu na kura yenu, mimi ni naibu wa rais, na mimi nataka niseme asante kwa watu ya Nyeri, na tutaendelea kufanyia nyinyi kazi, tutaendelea kuwa na bidii na tutakaakaa tunarudi hapa nyumbani, kwa sababu wazungu wanasema charity begins at, tena wanasema east or west, home is. Kwa hivyo mimi from time to time nikizunguka narudi nyumbani, nikizunguka narudi nyumbani, kwa sababu at the end of it all sisi ni watoto ya hapa na maisha yetu ilianza hapa na itaishia tu hapa. Kwa hivyo wengine watukubalie nafasi tukienda nyumbani. Hakuna makosa mtu kwenda nyumbani, kwa sababu ukifanya kazi yote si jioni unaenda kwako. So mimi nikija nyumbani iko makosa? Kwa hivyo tutaendelea kuja hapa, tutaendelea kusukuma maendeleo, mambo ya cancer hospital tunasukuma na rais, mambo ya hii polytechnic yetu tunasukuma, mambo ya barabara tunasukuma na tunaendelea vizuri. Hata huyu mbunge wenu Duncan naona anatia bidii. Wewe mheshimiwa, wewe kaa karibu na raia. Ukienda Nairobi ukikaa siku 3 unarudi, si ndio? Unaenda Nairobi Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, unaingia mashinani. Unakaa hapa Saturday, Sunday, Monday, unarudi Nairobi. Unakaa na hii watu. Hiyo ndio njia ya kujipanga. Anaenda anarudi. Anaenda anarudi, si ndio? Na tena ukipata nafasi enda pale kwa TV, toa Kiingereza, hawa wakikuona wanafurahi. Si ndio? Si mnapenda kuona mheshimiwa akiongea vizuri? Unajua hawa wananchi Pia wakiona kiongozi yao akiongea, akitoa point, budhi budhi budhi, wanasema hapo ni sawa, hapo ni sawa. Na mimi nilianzia hapo, nilikuwa naenda Kererembe napiga watu nasema sawa, si ndio? Si nilianzia hapo? So hata wewe Mathenge saa ingine pita hapo Kererembe sema maneno, pita hapo Kemuri sema maneno, namna hii namna hii namna hii, ndio unakaa mzuri na raia, si ndio? Hata huyu wa Matinga alikuwa anaenda TV sana, si ndio? Ukikaa Wahome unarudi hapo unasema sema maneno alafu unarudi, si ndio? Lakini mwalimu Kahiga hakuna haja kwenda kwa TV, wewe kaa hapa atuchungie boma, si ndio? Sababu sasa gavana akienda Nairobi si tutakwama. Sasa wewe gavana, wewe ndio mzee ya nyumba kumi, wewe hapa, wewe kaa hapa, kaa hapa, wewe unakaa hapa, unaachia hao waende pale kwa TV. Si gavana akae hapa ama mnataka aende kwa TV? Gavana akae hapa achunge boma hii kabla mimi niko nje. Gavana ako hapa anachunga, ananipigia, ananiambia boma iko sawa sawa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana dada zetu, ndugu zetu Waislamu, we wish you well. We pray God to give you a good Eid. Tunatakia nyinyi mema, tuko pamoja na vile tumekubaliana, viongozi watakuja, niketi na hawa waniambie maneno yenu yote, yale tutaweza tutafanya, yale tutasuluhisha tutasuluhisha, na next year Mungu akipenda tutakuja sherehe hiyo ya iftar tukue pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Yeah? Oh, hii stadium Rorengo. Tumepanga sasa. Unajua tulipika pale kulikuwa na shida mingi ya pesa. Kulikuwa nchi kusema ukweli karibu tupigiwe kengele. Tutiare hado hela. Sasa mambo imefunguka. Si munaona sasa dola imeteremuka, unga imeteremuka, sasa mambo imeanza kuwa sawa. Kastoa ketu kameanza kupata kitu. Sasa hii stadium tutaweka pesa, tutamaliza mpate kiwanja ya kuchezea. Si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.